Faida za kuolewa. Tuangalie kwanza thawabu anazozipata mwanamke kwa ajili ya kuolewa. Kila jambo analolifanya nyumbani kwake huandikiwa thawabu na sadaka. Ukimwangalia mmewe na kucheka akafurahi huandikiwa sadaka. Akistarehe naye huandikiwa thawabu mpaka waoge. Akibeba mimba mwanamke huyo huandikiwa thawabu mpaka ajifungue. Siku hiyo amezaa hufutiwa dhambi zake zote, japo ni nyingi kuliko bahari. Allahu Akbar. Mwanamke mwenye kutekeleza haki za mume wake, Mtume alimsifia katika sifa nne. Mwanamke mwenye dini. Na mwanamke mwenye dini sio yule anayejua kusoma sana Qur'ani, wala sio yule ambaye amehifadhi sana Qur'ani, wala sio yule ambaye anajua kadha wa kadha kuhusu ndoa. Bali mwanamke ni yule mwanamke mwenye kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu na za mume wake. Mtume alisema, akiswali mwanamke sala zake na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamtii mume wake, ataingia peponi kwa mlango wowote autakao. Pia huombewa msamaha na viumbe wote, ndege wa angani, samaki baharini, malaika mbinguni, vyote vinamuombea msamaha mwanamke huyo. Hadithi ya pili ikasema hivi, mwanamke atakayefua nguo za mume wake hupandishwa daraja mara 1000. Anasamehewa madhambi yake mara 1000. Anaandikiwa thawabu mara 1000. Leo hii dada au mama wake zetu wanachukua nguo za waume zao, wanawasukumia wafanyakazi wafue. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hizo ndo thawabu wanazozipata kina mama. Wewe uliyekuwa kwenye ndoa, jichukulie thawabu hizi wewe ambaye haupo kwenye ndoa. Tufanye hima tuingie ili nasi tuzipate hizi thawabu. Usichague mume kisa hana gari, nyumba, fedha ndo iwe sababu ya kukataa ndoa. Ni stara, na stara ya mwanamke ni kuwa na mume wake. Kama umeupenda ujumbe huu, basi naomba usubscribe hapo chini, wewe dada, mama, mke, ili wapate kutambua wao ni wa thamani kiasi gani mbele ya Mungu na mumewe. Usisahau kusubscribe hapo chini na kufollow peji zangu ili uweze kupata darasa kila siku muda wowote ninaokuwepo katika ukumbi huu.